Popote panaposemwa utakatifu,
Wherever holiness is mentioned, God is spoken.
anasema Mungu mwenyewe. Hujasoma kwenye Walawi?
Have you not read in Leviticus?
Sikia e Israeli, Mungu wenu ni mmoja, nanyi mtakuwa watakatifu
Listen, O Israel, your Lord is one. Be holy,
kama Mungu wenu
just like your God,
alivyo mtakatifu.
the way he is holy.
This is a biggest one character.
Hii ni tabia kubwa kabisa.
When you measure holiness, you mention holiness,
Unapotaja utakatifu,
you are mentioning God himself.
unamtaja Mungu mwenyewe.
Na ndio maana tukishajichafua tu
And that's why when we dirty ourselves, he stays far.
anakaa mbali. Ni mpaka urudi useme najitakasa, narudi na kujisafisha.
It's until you come back and sanctify yourself.
Usijitie moyo katika makosa, usijitie moyo katika dhambi.
Do not give yourself hope in mistakes. Do not give yourself hopes.
Because the major, major character of God, my friend, God is holy.
Kwa sababu tabia kubwa ya Mungu, Mungu ni mtakatifu.
This is the first character.
Hii ni tabia ya kwanza.
Na lazima uizingatie sana kwenye maisha yako.
And you must pay attention about this.
Utakatifu wake ni wa ajabu mno. Kwa kadri tunavyomsogelea tunajua tu ni wachafu, sisi hatufai.
The more we come close to him, the more we realize our weaknesses.
Haujanisikia nilichosema Watanzania hawa.
You have not heard me.
Ndio maana kuna sana waangalia watu wanavyojitutumua, nasema hujajua.
Sometimes I look at you and I tell them, you do not know.
Mchungaji anaweza akamtenga mfano mtu aliyezini, ni sawa, zinaa ni dhambi na tukimee na tuiue.
A pastor can separate someone who has sinned, but this pastor loves money.
Lakini mchungaji huyo huyo anapenda hela na hajui kupenda pesa ni mammon, ni mammon spirit.
And he doesn't know the mammon spirit.
Kwa hiyo tumeziweka dhambi kwenye makundi, si ndio?
So we put sin in groups.
Huyu huyu anayemsengenya ana
This one that is backbiting another person, another person.
mwenzake, anasema yule ndugu ni muongo sana, lakini yeye msengenyaji
He said this one is lying a lot, but he's also a backman.
haoni kama ni dhambi,
He does not see that is a sin.
na kwa sababu hajampa Roho Mtakatifu nafasi,
And because he has not given the Holy Spirit a chance, he thinks maybe it's okay.
anafikiri yuko sawa. The holiness of God, it is his own character.
Utakatifu wa Mungu ni tabia yake mwenyewe.
The more you come close to him, the more you approach him, you feel the heat and you reflect yourself.
Unapomkaribia zaidi, unaupata ule moto na ukajitazama ukayakisi mwenyewe.
You say, bado sijafaa kwa moyo huu,
And then you say, I am
bado sijafaa.
not good with this heart.
Tukilitengeneza kanisa la namna hii,
When you prepare a church like this,
hakuna mtu atamweka mwenzake kikao,
no one will put someone in a meeting,
kwa sababu Mungu atakuwa anashughulika na watu mmoja mmoja.
because God will be dealing with people one after another.
Hakuna mtu atakuita akwambie uache umbea, kwa sababu kabla sisi hatujakuita, kwa sababu umeshamkaribisha mwenye tabia aingie kwako,
No one will call you and tell you stop backbiting, because before we call you, because you have invited the one with character to be inside you, he will deal with you.
atakushughulikia tu. Alafu ni ngumu sana mwanadamu kushughulika na mwanadamu, haiwezekani.
It's very difficult for a man to deal with a man.
Wanadamu hawa ni wagumu, walimshinda Mungu, wewe utawafanyeje?
They failed God. What can you do for them?
Wewe waangalie tu namna hiyo, wamevaa nguo suti na tai na kola, wamekaa namna hiyo, ukafikiri wanaelewa.
You just look at them like this. They wear good clothing. They sit like that.
Hawawezekani hawa watu, wawezi kwa akili zako mwenyewe.
They are impossible. You cannot help them with your own understanding.
First character of God,
Tabia ya kwanza ya Mungu, Mungu ni mtakatifu.
God is holy. When you mention holiness, you mention God.
Unapotaja utakatifu, unamtaja Mungu.
Unamtaja mwenyewe.
You mention him.
Na ndio maana nasema tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote.
That's why he says, search with effort to have peace with all people.
Hiyo ni moja.
That's one.
Mbili, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao.
And number two, and that holiness that no one shall see the Lord without having it.
Waibrania 12 mstari wa 14. Kumbe utakatifu unatafutwa. It's not a gift.
So holiness is sought, is not zawadi.
Wangapi wananielewa kitu nasema? Sio karama.
It is not
Sasa nimepewa karama ya utakatifu. You
a gift.
are joking. Unatafutwa.
It is sought.
Unanisikia ninachosema?
Do you hear me?
Nitazame usoni, unanisikia ninachosema? Na unatafutwa kwa gharama.
It is sought with a great price.
Nasema, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipo kuwa nao.
With that holiness that no man that will see God without having it. Without having it.
Akawatoa wengine kuwa mitume,
He gave others to be apostles, others prophets, others evangelists, for the purpose
wengine kuwa manabii, wengine kuwa wainjilisti, kwa kusudi la kuwakamilisha
of edifying The saints.
watakatifu Ni watakatifu, lakini wanahitaji ukamilisho.
They are saints, but they need to be.
Unanielewa ninachosema? Mwambie jirani yako ubarikiwe mtakatifu wa Bwana,
Tell your neighbor, be blessed, the Holy One of God.
lakini kuna mahali Bwana ana kazi na wewe bado.
But there's a place that God has a work with you.
Mwangalie, mwambie ubarikiwe mtakatifu wa Bwana.
Tell your neighbor, be blessed, neighbor.
Ukisahau hii, yani utakuwa unakaa unaona makosa ya watu wengine tu.
When you forget this, you see the mistakes of other people.
Yani unaangalia unasema kai, huyu haipo serious huyu.
When you look at them, you say, this one is not serious.
Haipo serious. Hajui anachofanya.
They are not serious. She doesn't know what she's doing.
Anachezea neema, anachezea neema.
They are playing with grace.
Wewe unafikiri kwamba upo sawa, kumbe umeshaharibikiwa wewe mwenyewe.
You think you're okay while you've already been mistaken.
Nimeona watu wengi ambao hawajajua
I've seen a lot of people that have not known
ya kwamba kila anayeishi chini ya jua,
that everyone that lives under the sun,
awe askofu, awe mtume, awe mwinjilisi, awe mtu yeyote, bado Mungu ana kazi ya kumkamilisha.
whether bishop or apostle, anyone, yet God has a work to build him more.
You miss it, you are already a Pharisee
Ukikosa hii umekuwa mfarisayo
for perfection of the church.
kwa kulijenga kanisa, kwa kulikamilisha kanisa, kulikamilisha, kuwakamilisha watakatifu.
Perfection kwa ajili, just to perfect it, perfect the saints, kuwakamilisha. Ni watakatifu, but they must be perfected.
They are holy. Lazima wakamilishwe.
And there are two approaches that Holy God used to perfect the church.
Na kuna njia mbili ambazo Mungu anatumia kukamilisha kanisa.
Moja ni kwa njia ya Roho Mtakatifu.
The first one, by the use of the Holy Spirit.
Yeyote anayetaka kuwa mkamilifu mbele za macho ya Mungu, sijasema mbele za watu,
Anyone that wants to be holy in the eyes of God, one is the Holy Spirit.
moja ni Roho Mtakatifu. Hii ukisema mimi nataka kuwa mtakatifu, mkaribishe Roho Mtakatifu.
This one. If you say, I want to be holy, welcome Holy Spirit.
Utakuja kugundua Roho Mtakatifu ni mwalimu mgumu mno. Wala kuna vitu Roho Mtakatifu atakwambia uache, ambazo kama kuna mtu angekwambia uache,
You understand that Holy Spirit is a very hard teacher. There are things he'll tell you to leave that if man would have told you to leave them,
ungemuona, ungeenda kupambana naye na kumwambia hiki sio dhambi.
you go and fight with them and tell now this one is not a sin.
Na ndio maana ni muhimu sana kanisa lipokee Roho Mtakatifu
Stand. It's very important for the church to receive the Holy Ghost and people to be filled with the Holy Ghost.
na watu wajazwe Roho Mtakatifu. Kwa sababu wewe jaribu kufikiria, kwa Roho Mtakatifu chochote unachokipenda kikapitiliza kwake ni disturbance.
Just think, to the Holy Spirit, whatever you love more than it, it doesn't matter it's written in the commandments or not.
Haijalishi kimeandikwa kwenye amri 10 au hakijaandikwa kwenye amri 10. Mimi nilikuwa napenda mirinda nyeusi.
I was loving Mirinda Nyeusi.
It was like I'm worshiping mirinda nyeusi.
Nilikuwa kama naiabudu Mirinda Nyeusi.
And he said from now onward you never drink it again. Until today sinywi mirinda nyeusi.
Lakini tangu siku hiyo sijawahi kunywa tena Mirinda Nyeusi.
Now it's 5 for 7 years now. I've never drink it.
Ni miaka 7 sasa sijainywa.
Hata nikiongea hapa nasikia utamu wake, but I have never tasted it again.
When I speak, I feel the taste of Mirinda Nyeusi.
Okay, kunywa mirinda ni dhambi,
No, drinking Mirinda, is it a sin?
but to me was my priority.
Ilikuwa ni kipaumbele changu.
But the Holy Spirit changed it.
Lakini Roho Mtakatifu akaibadilisha.
Nani angeniambia niache mirinda nikamuelewa?
Who would have told me to leave Mirinda and I would have obeyed?
Unaona shule ya Roho Mtakatifu ilivyo nzuri kwenye kukukamilisha.
Do you see the school of the Holy Ghost to perfect you?
Kwa tafsiri nyingine, itahakikisha chochote ambacho ni priority ndani ya moyo wako kinachofanyika kama ibada kitakuwawa.
It will make sure that anything ambacho umekipa kipaumbele will be killed.
Kuna watu mko hapa mjui mnapenda hela, ni mpaka mkaribishe Roho Mtakatifu akwambie.
There are people you are here do not know you love money. It's until you welcome the Holy Spirit, He will let you know.
Ndo kuna siku utajua hela iko moyoni.
And you understand that money is in your heart.
Au huo miungu ya fedha iliyokaa kwenye moyo wako.
The God's money are in your heart.
Yaani kwa nakwambia wewe unapenda hela, huwezi kunielewa.
He tell you you love money. You can't understand me.
Lakini Mungu alipoanza kunibariki na kunipa hela, ndo niligundua hela inaweza ikakaa moyoni.
But when God started blessing me, I understood money can stay in the heart.
Kwa sababu alianza kuniambia anza kugawa.
Because he started telling me, now start to give it out.
Hiyo ni shule ngumu mno. Ingawa mimi ni mchungaji, lakini ilikuwa ni ngumu.
That's a very difficult school. I'm a pastor, but it was difficult.
Mtu anaingia ofisini kwako ana milioni 1, anakuambia nimekuja kukubariki.
Somebody come to my office with 1 million, and they say, I've come to bless you.
Namwambia ubarikiwe sana.
And I tell him, you should be blessed.
Anatoka unamshukuru Mungu, unasema asante Bwana, hii hela sasa ina vitu vyangu nitakavyovifanya.
You thank God for that money. I'm going to do my things.
Saa hiyo hiyo anaingia mtu mwingine ofisini.
And that time, somebody else comes in.
Baba, nimekuja, nina shida ya kodi ya nyumba, nina shida ya hichi na hichi.
Daddy, I've come. I have a problem with my rent. I have a problem with this and that.
Shilingi ngapi? Anasema milioni 1 ile ile ulionayo kwenye draw.
And then he says 1 million, the same million.
Alafu unasikia sauti ya Mungu inakwambia mpe.
And then you hear the voice of God, give it to him.
Unasema kwa jina la Yesu.
And then you say, in the name of Jesus,
Unatii.
you obey.
Unatii.
You obey.
Kipindi fulani nikawaambia wachungaji, mnaleta taarifa nyingi sana za wahitaji huku kanisani.
One time I told the pastor that you bring a lot of information of the needy people.
Mwe mnazichuja, mwe mnazichuja.
You sieve them.
Mimi nikifikiri nasema kitu sahihi.
I was thinking I was speaking the right thing.
Miaka kama 4 nyuma
4 years back,
Alafu na kweli nao wakaanza kutii, maana si lazima watii, mchungaji kasema.
They started to obey.
Alafu nikaona chombo cha sadaka kinashuka.
And then I saw the offering were coming down.
Maanake kama Mungu alikuwa amekusudia mbinguni anipe milioni 70, atanipa milioni 10.
If God wanted to give me 70 million in heaven, He would give me 10 million.
Alafu huduma ikaanza kuwa ngumu.
And then the ministry started to be hard.
Nikarudi kumuuliza Bwana, mbona siku hizi ni kama neema imeshuka?
I went back to ask God. Nowadays, like grace has come down.
I don't see people blessing me.
I don't, so watu wakinibariki.
Akaniambia ni sawa, na wewe umesema wapunguze taarifa zisikufikie.
He said, it's true. You said you should reduce the information for the needy people.
So kwa sababu umezuia wasikuletee mahitaji, na mimi nimekuchagua wewe ili uwe baraka kwa watu wengine.
Because you have stopped them to bring their needs. While I've chosen you to become a blessing for others, I also stopped that blessing.
Kwa hiyo baraka na yenyewe nimeamua kuizuia, kwa hiyo utaelewa. Nikamwambia Roho Mtakatifu natubu sasa, nimekubali kabisa Bwana.
I told the Holy Spirit, I repent. I have agreed now, Lord.
Hivi vitu ukikaa mtu akakufundisha utaona anataka mfukoni kwako hela.
If somebody teach you about these things, you think maybe they want your money.
Tukianza kufundisha namna hii, mimi unafikiri ukinihubiria hujaona watu wanakuambia, wakati mwingine wanakuambia dada wewe tu ndo utoe, usipotoa dada, unaona nyinyi mnanitegemea, nyinyi mnanitegemea.
When we teach like this, have you not seen people have told you, you just give, sister. You depend on me, you depend on me.
Lakini Roho Mtakatifu kuna mahali anakubana yeye mwenyewe, madarasa
But Holy Spirit, there's a place that He takes you to a school
ambayo hakuna mtu kwenye mwili wa damu na nyama angekufundisha ukaelewa.
that no man would have taught you and you understand.
That's the work of the Holy Spirit to perfect the church.
Hiyo ndo kazi ya Roho Mtakatifu, kukamilisha kanisa.
Kama unapenda hela atakuonyesha.
If you love money, He will show you.
Kama una tamaa pia atakuonyesha.
If you have lust, He will show you.
Yesu akawa ni baba kabisa, ni mzee na tunakuheshimu na mvi.
You can be a father and we respect you.
Kijana na mchungaji kabisa huko madhabahu, lakini kuna kambegu katamaa.
Young man and a pastor, but there is lust in you.
Na ni mpaka Roho Mtakatifu umpe nafasi akukamilisha eneo hilo.
It's until you give the Holy Spirit a chance to perfect you in that area.
Kwa hiyo njia ya kwanza ni hiyo anayoitumia Roho Mtakatifu.
That's the first way, using the Holy Spirit.
Njia ya pili, Mungu hutumia watu kulikamilisha kanisa.
The second way, God uses people to perfect the church.
God use people.
Mungu anatumia watu.
Mungu hutumia watu.
God uses people.
Sasa usiweke tu watu, weka kwenye bracket watumishi wake. Usije ukasema tu no.
Write in brackets, his ministers.
Ndio maana aliwatoa mitume, manabii, wainjilisti, waalimu, wachungaji.
That's why he gave out the apostles, the prophets, the evangelists, the teachers, the pastors, the work of these people.
Kazi ya hawa watu, ukisoma vizuri ile andiko inasema he gives some,
Anatoa
sehemu alitoa wengine, wengine, wengine.
a part. He gave others, others, others.
I don't know, are they using others or some? He used the word some, right? Yes, he gave some. Ni wote tuko hivi, lakini kuna watu anawaamua kuwachagua katikati yetu.
We are all like that. But there are people that he chooses among us.
Katikati ya wote akachagua wachache.
Among all of you.
Some. We cannot be all pastors.
Hatuwezi kuwa wote wachungaji.
Unanisikia tu nasema some have been called to become pastors.
Do you hear? Wachache wataitwa kuwa wachungaji.
We can never all become apostles.
Hatuwezi wote kuwa mitume.
Some have been appointed to become apostles.
Watachaguliwa wachache tu kuwa mitume. Is that?
Nielewa kitu nasema? We cannot all just be evangelists.
Hatuwezi wote kuwa wainjilisti.
Doing evangelism, it doesn't mean you are evangelist.
Kufanya injili haimaanishi wewe ni mwinjilisti.
Some of us have been appointed to become evangelists.
Kuna wachache wataitwa kuwa wainjilisti.
Some of us have been appointed to become apostles.
Kuna wengine wataitwa kuwa mitume.
Some of us,
Wachache tu wataitwa kuwa mitume.
they will be called.
Wataitwa.
Hawa wachache walioitwa wana kazi ya kuangalia hawa.
These some have the work to watch over these others.
Na ndio maana tuna wachungaji, tuna walimu, tuna manabii, tuna mitume kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu.
That's why we have pastors, we have teachers, we have prophets for the work of perfection of the saints.
Mgogoro ulionao na mchungaji wako ni mgogoro ulionao na Mungu moja kwa moja.
The conflict you have with your pastor is the conflict you have with God himself.
Let me do apostolic ministry here.
Ngoja nifanye huduma ya kitume hapa.
If you have a conflict with your pastor, you have a conflict with someone who called you.
Ukiwa na ugomvi na mchungaji wako, una ugomvi na mtu aliyemuita.